Pride.
Ajali iliyotokea usiku wa kuamkia Agosti 3, 2023 katika kijiji cha Mapatano, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani na kusababisha vifo vya ndugu wanne wa familia moja imeibua mapya. Mmoja wa waliofikwa na umauti ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe tawi la Dar es Salaam, Nora Msuya, ambaye ameacha simanzi nzito chuoni hapo. Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani, watu hao walifariki dunia baada ya gari aina ya Toyota Prado walilokuwa wamepanda kugongana uso kwa uso na gari la mizigo aina ya Scania muda wa saa 8 usiku. Mmoja wa watu wanaoijua familia hiyo ya Msuya ni mtangazaji wa ITV Ida Mushi ambaye amefunguka mazito juu ya tukio hilo. Ida Mushi anasema hivi na nukuu hapa alichokisema: Wana Kibosho Girls mwaka 1995 tumepigwa na kitu kizito. Siku imekuwa chungu kwetu baada ya ajali hii. Ndugu yetu, rafiki yetu, meti wetu, kipenzi chetu, wakili msomi Dr. Nora Msuya amefariki dunia, yeye na ndugu zake wanne wakielekea msibani Same mkoani Kilimanjaro. Hakika siku imeanza vibaya sana, imekuwa ngumu kuamini, lakini ukweli ni huo. Pumzika kwa amani Dr. Nora Msuya. Pumzika kwa amani rafiki na kipenzi chetu. Pumzika kwa amani wakili msomi. Kwa heri meti wangu wa msingi Kibo na sekondari Kibosho Girls. Nimelia, nimechoka. Mungu tupe nguvu. Mungu aangalie watoto wa mpendwa wetu na familia yake. Nora na ndugu zako wote, kaka yako na dada zako. Wanne wa familia moja. Mama Nora, pole mama. Pole kwa kuondokewa na familia nzima kwenye ajali hii. Pole mume wa Nora na watoto. Poleni familia ya Msuya. Poleni mliosoma naye. Poleni mawakili wenzie. Poleni mates zangu wana Kibo Primary. Poleni wana Kibo Girls wote, poleni, poleni. Nakosa ya kusema. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Ida Mushi. Mwingine anaifahamu familia hiyo ni Konsela Rama Msangi ambaye anasema hivi na nukuu hapa maneno yake: Vaa viatu vya familia ya mzee Msuya ambaye imepoteza wanafamilia wanne katika tukio la ajali ya barabarani iliyotokea jana usiku. Je, unajiona katika hali gani? Nani anayeweza kuhimili dhoruba ya kupoteza rafiki zake wanne kwa wakati mmoja? Majirani je? Hata kama ulikuwa unawasikia tu, bado ni jambo ambalo lazima lishtue. Kifo cha dada Dr. Nora Msuya, mwanasheria mahiri msomi, pamoja na ndugu zake ni moja ya habari mbaya sana kuzipata kwa mwaka huu. Ni ngumu kuelezea kwa kweli, ngumu sana. Tangulieni ndugu zangu, Mungu akawastiri na adhabu za kaburi. Pole sana babu mzee Msuya. Mungu akupe kila aina ya nguvu unayohitaji sasa ili kuweza kusimama imara, alisema Msangi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.